Naitwa Dr. Irene Haule, ni mganga mkuu wa manispaa ya Temeke. Manispaa ya Temeke ni moja ya manispaa tatu ambazo zinategemea kuanza zoezi au kampeni ya umezeshaji wa dawa kinga tiba za matende na mabusha, ambapo zoezi hilo linategemewa kuanza tarehe 21 siku ya Jumatatu na kumalizika siku ya Ijumaa tarehe 25. Katika kampeni hii tunategemea kumezesha dawa kwa watu wote wenye umri kuanzia miaka 5 na kuendelea, na tutamezesha watu wote, wanawake kwa wanaume, kasoro wakina mama wajawazito na wamama ambao wananyonyesha. Hivyo manispaa ya Temeke inategemea kumezesha dawa hizi takribani kwa watu 1,500,000. Utaratibu wa umezeshaji wa dawa utakuwa ni kupita nyumba kwa nyumba, lakini pia tutaweza kufikia katika shule zote za msingi pamoja na shule za sekondari na vyuoni kwa ajili ya kuweza kuwafikia watu wote. Ugonjwa wa matende na mabusha unaathiri watu wote na uambukizaji wake unafanyika kwa njia ya mbu, na kwa sasa kuna mbu aina 4 ambao wanahusika katika kusambaza ugonjwa huu, na ugonjwa huu unaathiri jinsia zote, wanawake kwa wanaume, na katika jinsia hizi zote wanaathirika kwa kupata mabusha na matende. Kwa upande wa wanawake wanapata matende na mabusha katika mikono, miguu, lakini pia wanapata mabusha katika maeneo ya sehemu zao za siri, lakini pia katika matiti. Na kama nilivyosema hapo awali, watu wengi waliamini kwamba ugonjwa huu unaathiri wanaume tu, lakini kiukweli ni kwamba ugonjwa huu unaathiri jinsia zote, na katika manispaa ya Temeke ni sehemu ambayo imeathiriwa sana na haya magonjwa, na kata ya Tandika ndio sehemu ambayo imeathiriwa sana na ndio sehemu ambayo tuna wagonjwa wengi sana wa haya magonjwa ya mabusha na matende.
Na watukufu wananchi, mimi ni Zailani Hassan Bakari Mkoigore, ni kiongozi, ni mwenyekiti wa kamati ya amani wilaya hii ya Temeke na ni ndio shekhe wa wilaya hii ya Temeke. Watukufu wananchi, mbele yetu tuna zoezi kubwa kabisa la chanjo la hiari ambayo inafuatilia na mambo ya mabusha, matende na kadhalika. Kwa hiyo katika kanuni tunasema kwamba alwiqayatu khairun min alilaj, yani kinga ni bora zaidi kulikoni kuponya. Kwa hiyo jamhuri yetu Tanzania yetu, wakubwa wetu wakiongozwa na mwenyewe Mama Samia Suluhu Hassan, katika zoezi hili tunawaomba watu wote, wananchi wote washiriki kupata hii chanjo. Chanjo hii ni muhimu ili kuondokana na mambo haya mabusha na matende, na isichukuliwe kama vile mambo ya kizamani ya kufikirika kwamba mtu labda akiwa na mshipa mkubwa ndio yeye mwinyi, au karogwa. Hapana, ni vitu ambavyo vinafata kuambukiza na wanaambukiza na mbu. Zamani tulikuwa tumezoea kuna mbu maalum, lakini sasa hivi mbu aina yote tu wanaambukiza jambo hili. Kwa hiyo kama kiongozi, nawaomba wananchi wote wenye dini zote tushiriki, tutoe ushirikiano katika kupata huduma hii ya chanjo ambayo itaanza tarehe 21 ya mwezi huu. Kwa hiyo nawaomba tushiriki, tusimame imara, wana familia, wazazi, tulichunga jambo hili na tusiwafiche wale ambao waliokuwa na matatizo haya ili waweze kupata chanjo hii.
Mimi naitwa Canon Andrew Tweve. Mimi ni makamu mwenyekiti wa kamati ya amani katika wilaya yetu ya Temeke, na katika kampeni hizi ambazo kikao tumekuja kuhudhuria, nimeona kwa kweli kuna mambo makubwa sana ambayo sisi kama wananchi huwa hatuyafahamu, na mara nyingi sana hata maandiko yameeleza kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Mungu amewapa wanadamu maarifa, maarifa mbalimbali. Ndio maana watu wanasoma, wamepeleka madaktari wanasoma kuhusu mambo ya tiba, lakini sisi viongozi wa dini kazi yetu ni kuhubiri watu wawe na hofu ya Mungu, waache dhambi. Tuko na afya ya kiroho, lakini katika afya ya mwili lazima madaktari tuwasikilize sana na wataalamu wa kinga za afya. Nimeona namna watu wanavyohangaika sana na mabusha, tumeona shida ambazo zinatokana na matende, na watu kama hawa hawaendi kwenye nyumba za ibada, wanashindwa kuja kwa sababu Wanahisi labda pengine wamelaniwa au wamelogwa. Lakini kama sisi viongozi wa dini tunaweza tukalijua hili, nadhani ni rahisi sana tukawatembelea na kuwasaidia ushauri, pamoja kwamba Mungu yupo anasaidia, lakini Mungu huyo huyo ndio anayeweza kusaidia zile dawa zifanye kazi vizuri na kusaidia zaidi wale wataalamu wa tiba ya afya na kinga waweze kuwa wabunifu zaidi. Kwa hiyo sisi tunaungana kabisa na wataalamu wa kinga ya afya kutokomeza ugonjwa huu wa matende na mabusha. Imekuwa ni shida sana kwa waumini wetu na wananchi kwa ujumla. Ndio maana niko mahali hapa kuungana nao wataalamu hawa kuona namna gani tunawafikia wananchi na waumini wetu kuwashauri kwamba kwa kweli wameze hizi dawa.
Ninaitwa Abdalla Linjenje Kunjola. Mimi ni mzee kwenye baraza la wazee la mkoa wa Dar es Salaam na wilaya ya Temeke.
Ushirikiano kwa nani tuseme wanaotoa chanjo.
Nipo hapa kwa ajili ya zoezi letu ambalo litaanza tarehe 21 mwezi huu hadi tarehe 25. Zoezi hili ni kwa ajili ya uhamasishaji wa kuondoa matende na mabusha. Jambo hili ni la muhimu sana, tunatakiwa tulifanyie umuhimu wa pekee, na hili linaanzia kuanzia mtoto wa miaka 5 na kuendelea, si kwamba ni mzee tu, na hili ni wakina baba na wakina mama wote. Kwa hiyo jambo hili ni muhimu kupima, ujijue uko salama au uko katika hali gani. Tunawaomba sana wananchi wajitokeze tarehe hiyo 21 mpaka tarehe 25 kwa ajili ya kupimwa afya zetu. Tukishafanya hivyo, basi tutakuwa tumeondokana na huyu jamaa anayetunyemelea katika magonjwa hayo. Tunaomba sana wananchi wote kwa ujumla, wale wote mnaotusikiliza, muwe wajumbe wa kuambia wenzetu ambao bado hawajasikia ujumbe huu, ili iweze kuwafikia, jambo hili litekelezwe. Nendeni na piteni hospitali zote, mtapata huduma hiyo. Tunawaomba sana wananchi kwa ujumla wenu kuweza kutekeleza jambo hilo.